Bryson Rafael anachukua kwa Shomari Kapombe, anakata uwanja. Shomari Kapombe, Shomari Kapombe anakimbiza, Shomari Kapombe anakuwa ndani kabisa, hatari, anapiga kuna piga gagari gaga. Kwisha habari yao, kwisha habari yao Azam FC, kwisha habari yao Azam FC, kwisha habari yao Azam FC. Wekundu wa Msimbazi Simba wanataka katika uwanja wa Taifa jiji la Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi Simba wanatakata katika uwanja wa Taifa jiji la Dar es Salaam. Clatous Chama Mwamba Lusaka anaelekea Simba goli la pili kama Masiala Chama yule, ikapiga kule mwamba wa chini ule kule kule kutajia kuku mlinda mlango Benedict Aula akaufuata, lakini kutia tayari nyama zake zinagusa zile na kuandikia wekundu wa Msimbazi Simba goli la pili katika uwanja huu wa Mkapa jiji la Dar es Salaam. Official Rubini Kenya, Simba 2 Azam FC bado haijapata kitu mchezo wa robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup.
Goli zuri kwa Clatous Chama, mchezaji mzuri, goli zuri, nafasi nzuri ameweza kuitumia, left foot anapiga akiwa nje ya 18. Benedict Yaule anakosa cha kufanya, yanakwenda magharibi, mpira unakwenda mashariki. Kwa maana hiyo dakika ya 56 Chama anaandika goli lake, goli la pili kwa upande wa Simba. Nilikueleza kitu kimoja Msham, kwa approach ya Azam kwenye mchezo huu wa leo, Azam kwa namna yoyote lazima Simba atampumulia tu, kutokana Azam bado wanashindwa, wanacheza nusu uwanja na Simba, lakini pia ukimwangalia mtu ambaye yuko pale mbele ni Obrey Chirwa. Chirwa ni mzuri timu inapokuwa inacheza sana kwenye lango la mpinzani, lakini kwa aina ambavyo Azam wanacheza ni ngumu sana. Mwalimu angefanya mabadiliko mapema, amtoe Chirwa amuingize Chilunda, hiyo ingeweza kuwasaidia, kwa sababu pia Erasto Nyoni na Pascal Wawa wakipata zile kashikashi za mara kwa mara inaweza kuwasaidia kwa upande wao Azam.
Mpaka sasa ni dakika ya 59 na dakika 60 ya mchezo. Haya, kipindi cha pili, wekundu wa Msimbazi.